Kwa majina naitwa John Njuguna Mugo. Mimi ni mzaliwa wa Western side of Aberdare. Nilikuwa na wida kabla sijaingia kwa hii kazi. Tena nilikuwa nafanya logging. Alafu wakati fence ilianza kuwekwa, wakaja wakaanza kuhubiri mambo ya kushirikiana na wao, na nikawa join, nikawa mmoja wa wao, na nilishukuru kwa sababu ile kazi nilikuwa nafanya haikuwa inanisaidia. Lakini wakati niliingia kwa Rhino Ark, nimejimudu, nimesomesha watoto, niko na nasaidia hiyo timu ingine tunafanya kazi na wao, kufanya patrol zile tunafanya asubuhi, tunaingia kichaka, nawaelezea vile tulikuwa tukifanya. Kama ni kuingia kwa kichaka tunakata mti, halafu tunaweka majani ili hata kama ni ndege iko juu huwezi ona. Kwa hivyo tukitembea tunaenda tukiangalia kama kuna fresh activity ambazo zinafanyika. Tunafuata nyayo za mtu yule ameingia, unaenda unakuta mpaka pahali anafanya kazi. Tumejaribu kufanya hiyo kazi kwa hiyo miaka yote 10, 12, na kulingana na hiyo kazi vile tumefanya, kichaka uharibifu umepungua sana, kwa sababu tunajaribu kuongea hata hawa walikuwa wanafanya hiyo kazi. Tunajaribu kuwaelimisha, kuwaonyesha umuhimu wa kichaka, na ukilinda kichaka sio sisi kinasaidia, hata wao wanasaidika, kwa sababu kama kichaka ikiisha, mvua itaisha. Kama ni hiyo fence, wakiharibu fence, wanyama tena watarudi kwa mashamba, na ile chakula walikuwa wanalima bado itakuwa inaharibiwa. Kwa hivyo wakichunga fence, hiyo mambo yote itakuwa, wakichunga fence, wanyama hawataingia kwa mashamba. Ujanja wa mwindaji, anajua kama ni askari anaingia kichaka saa ngapi. Kwa hivyo naye anajaribu kutilt masaa, anaingia ile masaa askari hayuko, ili aende afaulu. Kama ni kuwinda, aende pahali wanyama wako. Tena anajua kama ni masaa ya jioni pahali wanyama wamelala, kama ni mchana pahali wanyama wanakula, na vile askari wanaenda, anajaribu kujua hiyo ujanja. Mitego, kuna aina mingi ya mitego, kwa sababu hii kuna hii ya kujipida, kuna ingine wanaweka juu ile ya wanaweka mikuki. Hiyo hata sisi tukitembea tunakuwa makini sana, kwa sababu huwezi ona, kwa sababu ni kitu imewekwa juu ya mti. Ukienda uguse kamba chini, inakuangukia, inakugonga. Hiyo ndio baya sana kwa inawida ndovu, inagonga ndovu kwa mgongo, halafu mwindaji anafuata mpaka pahali hiyo ndovu itashindwa kwenda. Kuna mitego hata saa hii tukitembea tunaenda tukiangalia hiyo mitego, tunaangalia hawa wawindaji vile wameingia, tunaenda tunatoa, na tukitoa mitego tunafurahia kwa sababu umeokoa huyo mnyama na alikuwa akuwe nyama. Wakati nilikuwa nimeshikwa, nilikuwa nimekata logs kwa kichaka. Nimefikia wengi kwa sababu kufikia wakati niliingia kwa Rhino Ark, nilijaribu kuongea na wao, tukaanza kutengeneza vikundi basi zinapanda miti, unaelimisha umuhimu ya kuchunga kichaka. Hizo vikundi zinapanda miti kwa nursery, halafu zinauzia forest ama KWS ama Rhino Ark. Kwa hivyo tunajaribu kuendelea kuwahimiza umuhimu wa kichaka na kuachana na mambo hayo hawezi kuwasaidia, kwa sababu unaenda unashika swara, mara unashikwa, unaenda unafungwa, unaacha familia yako. Lakini kama ni kutengeneza hizo nursery za miti, hata kama itachukua muda, itafika pahali mnauza hiyo miti na inawasaidia. Kwa hivyo tunajaribu kuwaelimisha waachane na mambo ya kuwinda, wapande miti ili tuhifadhi kichaka na maisha iendelee. Ujumbe wangu kwa watu ambao wako nje, tujaribu kuhifadhi misitu, kwa sababu tusipohifadhi misitu, hii nchi itakuwa jangwa, na hii misitu ndio tunategemea maji ambayo tunakunywa, na ndio inatusaidia kwa mifugo ile tuko nayo nje. Halafu asitegemee ati kila kitu ni kutoka kwa kichaka. Kama ni hiyo kashamba mtu ako nayo kidogo, apande miti, Awe akitoa kuni huko, aweke ng'ombe moja ama mbili, na zitamsaidia kuliko zile ng'ombe analeta kwa msitu, kwa sababu zile ng'ombe zinakuja kwa msitu, kuna wanyama na wako na magonjwa ya wanyama ni tofauti na ya ng'ombe zile ziko nyumbani. Kwa hivyo zile ng'ombe zinakuja hapa haitakusaidia sana, kwa sababu zitakuja zigonjeke, alafu unakuta kila mwaka ng'ombe zako zinakufa, alafu unaenda unatafuta zingine. Kwa hivyo afadhali uweke ng'ombe mmoja ama mbili nyumbani na zitakusaidia kuliko kuleta kwa kichaka.